Waumini wote wa kanisa la Pentecost Motomoto mahali walipo Tanzania na nje ya Tanzania, ninawatakia Christmas njema na heri ya mwaka mpya wa 2024. Kwa nini? Kwa sababu ni muweza, ni Mungu atakayetuwezesha kuingia katika mwaka mpya, na ndiye yeye ametuwezesha kumaliza mkutano huu. Kwa kweli watu tumesikiliza neno la Mungu na watu Roho amesema na sisi, na tumeona nguvu ya Mungu na yale ambayo waumini wameagizwa kuyafanya, naamini wamefanya. Kwa nini? Kwa sababu yale tuliyoagiza mwaka jana, mwaka huu tumeona matokeo mazuri wameyafanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ametenda ndani yao na amedhihirika, na naamini kwa sababu tumewatakia mwaka mzuri na mwema ujao, Mungu atakuwa pamoja nao, atawalinda. Niwape heri ya Krismasi na mwaka mpya wa 2024 uwe wa baraka na mafanikio kwa watu wote. Amina.
Amin. Baba, kama kanisa kimbilio, mwaka huu watumishi wengi wanasema kwamba wamefurahi, wameona vitu vingi vya maajabu namna ambavyo Roho amesema nao. Na wengine wamesema tulikuwa hatujawahi kula hata nyama, lakini mkutano huu tumekula.
Sawa.
Na kila itwapo leo kanisa linazidi kuongezeka. Nini ili siri iliyopo ndani ya kanisa katika hili?
Sawa. Kwa nini watu wanasema hivyo? Ni kwa sababu kwanza, kama nilivyosema, watu wamebarikiwa kwa neno na Roho amekuwa katika kila ibada akisema na watu. Jambo lingine ni kwamba watu walikuwa kila watu wanapokuja wanakuja na vyakula vyao, lakini mwaka huu Bwana amegusa watu, wamejitolea kwamba watu wamenunua ng'ombe wawili wakachinjwa, watu wakapewa nyama. Kwa hiyo watu wamefurahi kiroho, wamefurahi kimwili, wamebarikiwa kiroho na wamebarikiwa kimwili. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Mungu awatie nguvu na wabariki. Ndio maana wamesema kwamba wamefurahiwa kwa sababu haya yamekuwa kama mambo mapya kwao, na kweli wamehudumiwa vizuri kiroho hata kimwili. Kwa sababu jambo lingine pia, mwandishi, ni kwamba mwaka jana tuliwaambia kwamba tutanunua magodoro. Kwa hiyo wote wachungaji, waangalizi na viongozi wa kurugenzi tumewapatia maeneo, wengine tumewaweka kwenye magesti, wengine wamekuwa na mahali kwenye magodoro. Kwa hiyo wamelala vizuri, wamekula vizuri. Kwa hiyo wamefurahi sana. Wamefurahi sana.
Amin. Baba, kuelekea mwaka 2024 zimebakia siku chache sana. Na kwa haraka haraka ni kama siku 5. Kanisa linasema nini? Linatoa maombi gani kwa watumishi wake au waumini wake kuelekea mwaka unaoanza?
Kama nilivyosema, nilivyokuwa nafunga mkutano, nimeomba kwamba Mungu awabariki waumini wote mahali walipo, wale waliokuja na hata wale ambao hawakuja, mahali walipo Mungu akawafanikishe katika siku hizi tano zilizobaki, tuingie katika mwaka mpya tukiwa na amani ya Bwana na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu, ili mwaka 2024 uwe mwaka wa mafanikio. Wakulima wafanikiwe katika kilimo, wafanyabiashara wafanikiwe katika biashara, wavuvi wafanikiwe katika uvuvi, wale wa vijana wetu walio katika vyuo, elimu za msingi na za juu, wote wafanikiwe. Mungu awape ujuzi na waajiriwe. Ni maombi yetu kwamba waajiriwe katika ajira nzuri, ili wajue kwamba mpaka wamefika pale ni Mungu amewawezesha. Asante.
Asante. Kwa kumalizia tu Baba Askofu, kila mwaka kanisa linafanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kulingana na maono ya kanisa. Sasa hivi lipo ulimwenguni kote. Ndio. Sasa kuna changamoto ya usafiri. Ndio, watu wengi walitamani kufika lakini hawakufika. Vipi kanisa katika hili? Kuna namna ambayo inatengeneza kwa ajili ya kutengeneza solution?
Katika swala la usafiri hatujawa na solution kwa hilo, niseme ukweli, lakini watu bado wanajitegemea kutoka kule waliko na kuja huku. Na swala la usafiri hatujaliweka katika mpango mkakati kwa sababu tuna mpango wa miaka 5. Sasa ule mpango mkakati wa usafiri haumo katika miaka 5, sababu bado tunatarajia kufanya mambo mengine, kujenga hosteli, kufanya mambo mengine, kiwanda cha sabuni, Na pia tunatarajia kuongeza, tuna pharmacy ambayo tunauza, lakini tunatarajia kuongeza chumba cha kupima magonjwa. Ndicho hicho tunatarajia kuongeza. Ndio hivyo.
Asante baba.